Ya mwanangu Peter, mila zetu za Kihaya, mtoto wa kiume anapofunga ndoa manake amewadhihirishia wazazi, amewadhihirishia na watu wengine wote kwamba sasa amekuwa mtu mzima, ana uwezo wa kusimama, ana uwezo wa kulisha, ana uwezo wa kutunza familia, ana uwezo wa kutegemea na kutegemewa. Kwa maana hiyo anakuwa ni mtu mzima ambaye tunamtumia kwenye masuala ya heshima, masuala ya maamuzi, masuala ya uongozi wa familia. Kwa hiyo tunakupa ishara ya kanzu hii. Hii ni ishara ya kwamba sasa umekuwa mtu mzima na utaivaa. Va, va, va.
Amagenyi ganyu galatawa omugama wakonieye kakigamba kakigamba Mungu wenka niwe shugi yange Mungu wenka niwe shugi yange Mungu wenka niwe shugi yange.
Hiyo kanzu ni vazi la heshima pia kwa Wahaya na unatakiwa ulitunze kweli kweli. Ni vazi linalomheshimisha mwanaume ndani ya nyumba. Nafikiri unamuona alivyo na alivyokuwa kabla. Hapo anaonekana kweli ni mzee wa heshima. Unamuona huyo ni baba wa familia. Mwanangu Peter, na kukabidhi mkuki huu. Huu mkuki ni ishara ya ulinzi wa familia. We ndio baba, we ndio mlinzi wa familia. Ukailinde familia yako kwa adui yoyote anayekuja kwako. Sijakupa mkuki huu ukamchome mke wako, tafadhali sana. Mwanangu Peter, na kukabidhi mundu hii. Hii ni ishara ya kutafuta chakula cha familia. Ni ishara kwamba usije ukawa mvivu wa kulisha familia yako. Ni jukumu lako la kulisha familia yako, sio jukumu la mke wako. Anaweza akakusaidia, lakini jukumu la kwanza ni la kwako.